Oh yes. Karibu tena kwenye channel yako pendwa, channel ya Mod Tz. Hii ni channel ambayo inapo mambo mbalimbali ya kimichezo hapa Tanzania. Kama kawaida, kwenye mitambo siko peke yangu, niko na Side Boy. Karibu sana Side Boy.
Oho, niambie.
Kama kawa baba.
Side Boy back vocal huko na mimi. Niambie.
Leo tuna kitu kitamu nasikia huko. Cha Jangwani hapo.
Jangwani, Dar es Salaam Young Africans.
Jangwani kuna nini hapo?
Timu ya wananchi.
Timu ya wananchi nasikia imefanya jambo, imefanya kufuru msimu huu yani.
Imefanya jambo, imesajili wachezaji ambao wanafika ni 13 ambao hawajawahi kabisa kuichezea Yanga. 13.
Hawajawahi kugusa Yanga pale. Yaani tunasema hilo ndio ingizo jipya.
Yanga. Ingizo jipya kabisa. Umeelewa?
Sio kuwaongezea mikataba, ingizo jipya.
Jipya, yani unaona zile sura hazijawahi kucheza Yanga.
Hazijagusa kabisa pale Yanga.
Umeona? Sasa zitakuwa na wananchi zikivaa ujezi una njano na nini? Kijani.
Kijani yani.
Umeona?
Hapo Jangwani paranoga hapo. 13 ambao hawajawahi kugusa kabisa katika timu ya Yanga.
13. Yani wale wachezaji watakuwa wanaona sasa naenda kuitumikia Yanga kwa mara yangu ya kwanza.
Ndio. Leo hatuongelee ambao wameongeza mkataba.
Niwakilishe mashabiki.
Leo tunaongelea ingizo jipya kabisa katika klabu ya Yanga.
Tu ingizo jipya kabisa.
Twende bana hapo. Namba 1 nani hapo?
Bwana, hapo kuna huyo jamaa mmoja hivi anajiita Balama Mapinduzi.
Ndio. Balama Mapinduzi huyo.
Bwana mdogo mmoja kutoka Alliance.
Alliance. Huyo ni kiungo huyo.
Unaona? Huyo ni kiungo lakini ni ingizo jipya, hajawahi kucheza Dar es Salaam Yanga Africans.
Hajawahi kugusa Yanga.
Tayari miaka miwili amesaini kuitumikia.
Balama Mapinduzi.
Balama Mapinduzi, kiungo mmoja hivi laini sana, bamia.
Kwa hiyo tumtakie mema katika msimu ujao Balama Mapinduzi akivaa jezi ya wananchi.
Tumtakie mema huyo. Jezi ya wananchi yenye nembo ya Afrika.
Ya wananchi.
Alafu imewekwa Dar es Salaam Young Africans.
Okay. Namba 2 anakwenda nani?
Ali Mtoni Sonso. Ali Mtoni Sonso alikuwa anacheza Lipuli. Amejiunga na Dar es Salaam Young Africans kwa mkataba wa miaka miwili ambaye ni defender huyu.
Na umeona alivyokiwasha taifa pale?
Huyu hapana shaka kabisa watakuwa wamechukua kitu.
Maana pale watu nani Yondani aliumia, watu wakasema da taifa leo tutapigwa nyingi,
Mbele ya kocha wetu mpendwa, kocha wetu mwamba usiotikisika.
lakini Ali Sonso aliwakilisha vizuri japo mapungufu niseme ya timu nzima, lakini yeye alisimama vizuri.
Ndio.
Twende namba 3.
Namba 3 hapa kuna jamaa mmoja anaitwa Abdulaziz Makame, huyu wanamuita Bui kwa jina la utani.
Ndio.
Ametoka Zanzibar huko, amekuja naye kuitumikia Dar es Salaam Young Africans kwa mkataba wa miaka miwili na itakuwa ingizo yake, ingizo jipya kabisa, hajawahi kuchezea Yanga.
Na huyo ndio mara yake ya kwanza kabisa kuichezea Yanga.
Mara yake ya kwanza.
Twende mwingine.
Mwingine hapo ni jamaa mmoja anaitwa Metacha Mnata, ametoka timu ya Mbao FC, wabisha wa Mbao FC, huyu ni goalkeeper Metacha Mnata kwa miaka miwili naye atakuwepo pale.
Ndio. Mbao FC, Metacha Mnata. Metacha Mnata.
Metacha Mnata, umeelewa?
Kwa hiyo ndio naye ni mara yake ya kwanza kuichezea Yanga da Africa.
Mara yake ya kwanza huyu. Dar es Salaam Young Africans.
Twende ingizo jipya lile.
Ingizo jipya bwana ni bwana mdogo mmoja kutoka KMC anaitwa Ali Ali.
Ali Ali.
Ali Ali. Huyu Ali Ali.
Naye kwenye hata ukihesabu magoli waliofunga Yanga, naye kwenye msimu uliopita ni mfungaji.
Ni mfungaji. Ni mfungaji. Kwa hiyo ni mapenzi yanayopitiliza, mapenzi.
Amepitiliza. Kwa hiyo
Gagem. Bage. Bwana Ali Ali atakuwepo msimu ujao wa 2019 20 labda na 20 au 20 na 21 ataitumikia Dar es Salaam Young Africans.
20. Kwa hiyo tumtakie mema Ali Ali.
Tumtakie mema Ali Ali.
Twende mwingine.
Bwana mwingine ni golikipa kutoka huyu sasa kimataifa sasa.
Hapo tunaingia wa kimataifa hapo.
Wa kimataifa sasa Shikalo Faruk Shikalo kutoka Bandari ya Kenya.
Nani huyo? Skaro. Bandari ya Kenya ambao walikuja kwenye kombe la SportPesa wale.
SportPesa.
Kwa hiyo Yanga pale wakamuona pale.
Wakamuona pale.
Na Yanga ukiangalia Yanga msimu uliopita golikipa kidogo ilikuwa tatizo kidogo.
Kidogo ilikuwa tatizo baada ya kupata kutokuelewana golikipa Beno Kakolanya na kocha wake, ndio ikawa iliyumba kidogo nafasi ya golikipa ilikuwa inayumba kidogo, lakini mwishoni Klaus Kindoki alikava vizuri na bwana mdogo huyu Ramadhani Kabwili, lakini kwa sasa nadhani itakuwa hii Mbabe huyu Shikalo anaweza kawa anakuja kuchukua ufalme pale.
Kakolanya. Kwa hiyo nafasi ya golikipa ilikuwa inayumba kabisa. Alirudi kidogo, alirudi. Mbabe Shikaro. Bora kuja kuchukua ufalme.
Kuchukua ufalme na umbo lake linaruhusu na kama tulivyozungumza wachezaji wazao wakiona wageni wanakuja wanachukua namba kirahisi na anaweza kawa hana mpinzani.
Na umbo lake linaruhusu. Yaani hata ukimwangalia umbo lake linaruhusu. Ndio, twende mwingine. Yes, twende mwingine.
Huyu mwingine anaitwa Sad Nurikob, ni kijana mmoja kutoka Namibia.
Namibia. Huyu si aliwahi kufanya majaribio pale na wekundu wa Msimbazi.
Namibia. Aliwahi kufanya mazoezi na majaribio na Wekundu Msimbazi.
Ah, huyu ni striker. Okay.
Huyu ni striker ambaye naye ni ingizo jipya kabisa.
Ingizo jipya, hajawahi kugusa Yanga Africa.
Hajawahi kuchezea Yanga, hajawahi kuchezea Yanga.
Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo na yeye tumtakie kila la heri.
Kila la heri.
Unaona?
Ndio.
Kuna jamaa mmoja anaitwa Patrick Sibomana.
Patrick
Sibomana wa kutoka Rwanda. Unaona?
Rwanda.
Kutoka Rwanda.
Ndio.
Na yeye ni ingizo jipya.
Jipya.
Unaona?
Ndio.
Hapo hapo kuna Isa Bigirimana naye kutoka Rwanda vile vile.
Isa Bigirimana.
Isa Bigirimana.
Naye ni striker kutoka Rwanda.
Naye ni striker Kutoka Rwanda na yeye ni ingizo jipya, hajawahi kuchezea Yanga kabisa kabisa.
Jipya kabisa.
Hapo hapo utakuta bwana mdogo mmoja kutoka Zambia.
Ndio.
Mabini Kalengo.
Maibin Kalengo.
Kalengo.
Huyu naye ni striker.
Huyu naye striker. Unaona?
Ndio.
Naye hajawahi kuchezea Yanga kabisa, anaingia kwa msimu wake wa kwanza.
Ingizo jipya, ndio msimu wake wa kwanza kuchezea Yanga.
Jamaa kutoka Polisi ya Uganda.
Ndio.
Anaitwa Juma Barinya.
Na nasikia huyu alikuwa ni mfungaji bora.
Mfungaji bora.
Mfungaji bora wa ligi ya Uganda.
Ndio.
Juma Barinya.
Barinya. Kwa hiyo naye huyu atakuwepo msimu wake wa kwanza kuchezea Dar es Salaam Young Africans.
atakuwepo na ni msimu wake wa kwanza kuchezea Yanga. Kwa hiyo tutegemee makubwa hapo Jangwani hapo.
Makubwa zaidi. Kuna defender mmoja anaitwa Lamine Moro, huyu jamaa kutoka Ghana. Umeelewa? Lamine Moro Kutoka Ghana.
kutoka Ghana.
Kwa hiyo na yeye atakuwepo hapo Dar es Salaam Young Africans kwa mkataba wa miaka 2.
Na mara yake ya kwanza.
Mara yake ya kwanza. Umeona?
Ndio.
Kuna
Hapo hapo tuseme wameishia hapo.
Wameishia hapo. Ingizo jipya kabisa.
Ingizo jipya wameishia hapo.
Ingizo jipya wameishia hapo.
Lakini kuna walioongezwa mkataba.
Kuna watu wameongeza mkataba.
Hebu tu hapo hapo tu. Angalia watu wa kigeni kwanza wapo wangapi katika orodha hii, yaani ambao ni wa kigeni. Maana Tanzania tuna masharti, wa kigeni wanatakiwa wawe 10.
Wawe 10.
Kwa hiyo hebu angalia hapo wa kigeni wapo wangapi hapo?
Wa kigeni ambao hawajawahi kuingia kabisa. Au na walioongeza mkataba, walioongeza mkataba.
Kwani kuna walioongeza mkataba?
Wapo kina Kindoki na Shishimbi kaongeza mkataba.
Kama nani? Kindoki ameongeza mkataba, mwingine Kaongeza mkataba. Kwa hiyo ukijumlisha wote na kina Shishimbi na Ni 9.
unapata 9.
Kwa hiyo bado nafasi ya mchezaji mmoja.
Bado nafasi ya mchezaji mmoja tu.
Hapo yule ambaye alizibwa uso pale sura ile.
Naam.
Hujamuongeza hapo?
Hapa sijamuongeza kwa sababu bado hajafahamika. Kwa hiyo wakishazibua ile.
Hajafahamika. Mbona nilisikia kama Mavugo pale.
Nani? King Lodi.
Yeah.
Hii haijafahamika, lakini sisi watazamaji wetu hatuwezi kuwapa kitu ambacho hakijakuwa.
Hatuwezi kuwapa. Kwa hiyo Tusubirie.
Umeelewa? Tusubiri kwanza au akimshatoa ile sura sasa tumeiona.
Kwa hiyo huyo Nice ndo amebaki katika nafasi moja hiyo.
Nafasi moja hiyo Ndo imebaki.
Ndo imebaki.
Aidha wanaweza kutoa mtu mwingine mkavunja mikataba mkamleta striker au nini.
Unaweza ukavunja.
Vyovyote vile. Lakini mpaka sasa hivi Yanga ina wachezaji ngapi?
Lakini kwa kiwango alichoonyesha Shishimbi unaweza ukavunja mkataba na
9 wa kimataifa. Shishimbi hapana, labda kuna wasiwasi na Klaus Kindoki.
Na golikipa. Golikipa kweli hapo, Anaweza katoa
Wanaweza katoa. Kwa sababu wachezaji wa magolikipa wawili wa kimataifa wanakuwa nini
Haiwezekani. Magolikipa kwanza, hata kuleta golikipa wa kimataifa mimi naona anaziba nafasi tu.
Anaziba nafasi.
Magolikipa wengi tu wa Bongo wazuri tu.
Wazuri, Wako vizuri.
Wako vizuri tu.
Kwa sababu hapo akiwepo huyu bwana mdogo Ramadhani Kabwili na huyu Faruk Shikalo na nani mwingine huyu bwana mdogo Metacha Mnata ambaye amesajiliwa kutoka Mbao.
Ndio. Ndio.
Unaweza kuwa fresh ukachukua na Ni golikipa.
Metacha Mnata si golikipa. Hapa mimi nahisi nafasi ya Kindoki ni ndogo sana.
Finyu sana.
Ni finyu sana nafasi ya Kindoki.
Finyu sana.
Maana golikipa maingizo mapya golikipa wamepatikana wawili. Uwezo ukamwacha Kindoki.
Uwezo kumwacha Kindoki.
Na ule dogo bwana mdogo ule si upo bado.
Yule Ramadhani Kabwili.
Ndio.
Na hizi timu kubwa huwa zinachukua golikipa wa timu B. Anakuwa kama golikipa wa namba 4.
Namba 4 au namba 3.
Wa timu B, wa timu ya B. Kwa hiyo unaweza kushangaa huyu Kindoki akawa amekalia kutikavu.
Kindoki hapa. Wangemtoa tu, ningewashauri Yanga wana Jangwani wamtoe tu, waongeze hapa wangepata hata striker tena.
Lakini kuna watu wanajiita Kindoki bwana. Wewe unafikiri unamtoa toa vipi hapa? Kuna watu wana mashabiki wake huyu.
Hamna, yani hamna kuhusu nani? Kuhusu mashabiki unaweza ukaangalia kama Real Madrid. Si mbona amemtoa Ronaldo pale? Lakini alikuwa na mashabiki wengi sana.
Lakini Kwa mahitaji makubwa, yule alihitajika sana.
anatoka yani. Kwa hiyo lakini ngoja Kindoki uwezo ukanani ukamlinganisha kama na Ronaldo. Kindoki unaangalia na uwezo wenyewe kwanza wa Kindoki.
Ndio.
Sio mkubwa kihivyo. Yaani tuongee ukweli. Uwezo wa Kindoki sio mkubwa. Na nasikia alikuwa na uwezo kipindi huko nani nchini kwao, lakini alipokuja Yanga pale tofauti yani. Hata kocha wake anashangaa yani.
Bwana sasa au ndo Dar es Salaam Young Africans tutaangalia watamalizaje nafasi zile, nafasi moja au mbili zilizobaki, wataleta chuma kikali, vyuma vikali, basi tutakuja kuona haya mambo yote.
Hiyo nafasi iliyobaki.
Tuwatakie wana Jangwani subira. Wawe na subira.
Mambo mazuri yanakuja. Umeona? Kuna kipindi cha kutest mitambo, atakuja kucheza na timu moja kutoka Horoya, Gia kutoka Guinea, hiyo tarehe 27, tuone inakuwa vipi. Mpaka muda huo nadhani watakuwa wamesajili kila kitu wamemaliza.
Kwa hiyo tusubirie.
Tusubirie.
Yajayo
yanafurahisha kutoka Dar es Salaam Young Africans.
Tufanye haya.
Bwana, usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ulikuwa na mimi Side Boy Bakivoko, kwa mwenzangu.
Hapa.
Kwa pamoja tunasema
bye bye.